Welcome to Iyano Show KE. Ah, niko na msanii hapa amazing sana hivi. Tupige naye story kidogo. Tumeona ametoa nyimbo yake mpya pale inaitwa Story Yangu. So atuweze kutuelezea, je, safari yake ya muziki inaenda vipi? Challenges anazo anazipitia katika muziki ni gani? So bro, ni aje bro?
Mimi niko fresh tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa RKIZZY. Jina langu la stage ama ndo la usanii, ila jina langu la kweli naitwa Ronnie Otieno. Naam.
Hili jina la RKIZZY lilikujaje mpaka limeweza kushika katika ile eneo kabisa?
RKIZZY ni inamaanisha entertainer. Siku zote entertainment inachimbuka. Liwalo malilo, yani kokote ilipo itachimbuka tu, lazima watu watafahamu mahali liko. Kama sasa tunaweza zungumzia Wasafi Festival. Wakati wanakuja kupanga festival mahali fulani, yani hata wewe kama wewe hujui Wasafi Festival ni nini, lakini ukisikia kuna mahali kuna entertainment lazima utafika. Ndio vile RKIZZY ilikuja na ndio hivyo lilichimbuka tu pole pole.
Sasa bro, safari yako muziki ilianza vipi?
Safari yangu ya muziki nilianza kitambo sana, kipindi niko mdogo. Nilianza kufanya muziki nikiwa darasa la 4. Ya ndio nilipoanzia muziki yangu mpaka sasa naendelea.
Challenge gani umepitia so far kwa muziki wako?
Challenge kibao tu, yani muda mwingine unaingia studio unaambiwa zi bado wewe umeketi kule na wana mtaani mara huu, baba kijana wewe mkali mwanangu, wewe mkali. Sikia, lakini ukikuja kwenye real sense ukiingia studio bado hauna kitu. Inabidi unarudi unajiendeleza, unajiuliza ni wapi sijafanya, ni kipi nafaa kufanya ili nifikie mahali watu wanaweza kuamini kwamba ninacho. Yeah, ni hivyo tu.
Katika albamu yako sasa kwa sasa una nyimbo ngapi na ni ngapi umeweza kuzitoa na ni ngapi umeziandika?
Kwa sasa bado sijaachilia full album. Niko kwenye process ya kushughulikia. Ila kama ni mziki mwanangu, mimi nikiamua kuachilia mziki mtanyamaza nyote, maana nina mziki nyingi sana. Maana tangu tumeanza kuandika na kama vitabu 3 hivi. Na hizo ni zile nimesema, hizo ni ya past. Kuna recent sasa za sasa hivi kama 2 3 zishajaa. So nikiamua kama nikisema nianze kuachilia mziki leo, mtakoma kuniangalia kila siku. Mtapiga stopping.
Ni ngapi umetoa ambapo zinasikika ama juu nimeona kuna moja hapo story. Ngapi umetoa kwa kama?
Na mziki zenye zangu zenye ziko nje sasa ni 5. Mungu amenisaidia mpaka nimeweza kuzifikisha kwenye channel yangu na vitu vingine ni 5. Ya ngoma 5.
Guys, tumefika kwa kile kitengo cha tupe freestyle ya nyimbo yake moja. Tumsikie huyu msanii ni vipi? Twende bro.
Ngoma gani sasa? Maneno
Ngoma yote tupe freestyle.
Ngoma yote sasa.
Ama hii mpya hiyo umeitoa hii mpya hii.
Okay, kwa ajili pia naipenda sana. Hii ngoma yangu mpya inaongelea part of my basic story, yani imeingia kwenye story yangu ya ndani. Okay, siku nikifa kwa mazishi yangu, naomba asisogele, kwa bahati mbaya akisogea, fimbo ntawanyosha nyie, yeye ndo alifanya niwe na roho mbaya, hata ibilisi anichukie, kile kipindi nilompenda sana, ndo alifanyaga nilie, habana haba kuchanga, ya kujali akanmwaga, habana haba kuchanga, ya kujali akanmwaga, mie story, story, mimi na yeye story, story, wacha tu ibaki, acha ibaki tu story.
Hiyo nyimbo ilikuja vipi kwa ukaitoa ama inaelezea nini kwa maisha yako?
Nimekuwa mwenye mimi ni mtu naandikaga kupitia story zangu, alafu pia ukiangalia ngoma niliyoimba ni ya mapenzi. Mwenye napenda mapenzi. Napenda mapenzi na ndio hivyo, na mimi maisha yangu huwa napenda sana nikiimba kwenye kwa maisha yangu, lakini ya sasa kwa mapenzi.
Naona umesema ukifa sikuje, labda ulitendwa ama ulikufanya hivi? Hapo umesema ukifa sikuje kwa mazishi yako.
Anazungumzia rafiki yangu hapa hivi. Ya, bana mimi mwenyewe sina urahisi wa kutendwa mimi. Uongo. So mimi kama mimi ninavyojifahamu, hakutendwa bado. Bado. Ni bado hujasema.
Juzi vitu tumeona huyu Trio Mio.
Okay.
Trio Mio ameuliza swali pale na mwanahabari fulani akaambiwa, je, uko kwa mapenzi? Akasema hayuko kwa mapenzi kwa sababu hawezi changanya muziki na mapenzi. Je, kiwewe nikikuuliza uko kwa mapenzi?
Kama nilivyokuambia, mapenzi na kazi kwa mziki bongo. Ana kokote kule. Ukiwa shuleni kuchanganya mapenzi na shule hamna. Unaelewa? So safari yangu ya mapenzi, yani kiwasilia kama mimi huwa napenda private life. Kwenye mapenzi yangu naipenda private. Mtaiona kupitia mziki. Yeah. Hapo mwingine samahani. Yeah, kuhusiana na mimi samahani.
So, tutegemee nini kwako kama wewe mwanamuziki, ama kuna kitu ambayo unaenda kujilaunch mpya zaidi ya hii story?
Ah! Kitu kipo. Kitu kipo moto zaidi, moto zaidi. Yaani kinachopangwa. Ila niseme nitawaomba tarehe 9. Ndani ya hapa hapa Babu Ground. Mkuje mtajua ni kitu gani nimewaandalia usiku. Ndio utakuwa na launch that day, itakuwa the first day kuiperform hiyo pia hiyo ngoma, hiyo nyingine. Pia utakuwa na mimi utakuwa fully entertained na RKIZZY. Au utapata kuweza kusikiza baadhi ya ngoma za RKIZZY zinazoenea na zinazopendwa huko mtaani.
Kuna hii dhana ambayo imeweza kujitokeza mpya, wakasema kwamba ukiona msanii yote kule Nairobi anatamba, jua kwa njia moja au nyingine ametokea hapa hapa nyumbani. Je, wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiyo dhana?
Kweli. Tukiangalia Otile Brown anazaliwa wapi?
Huku.
Ah, Masauti anazaliwa wapi? Sasa tuendelee kuongea nini? Tuendelee kuongea nini? Ni hivyo tu. Ukiona wewe ukiangalia wanaotetemesha, yani wasanii wetu wa Kenya wanaotetemesha East Africa ndio wamezaliwa huko. Sasa kingine mnasubiri nini? Sasa si ni mimi mwaningoja. Ni mimi mwaningoja maana niko kwenye harakati. Asimalizi siku nyingi kama mwaka huu na mwaka ujao niko huko tutasumbuana na Otile. Ajipange tu.
So, wacha tuanzie nje ya nchi kama East Africa kwa jumla.
Naam.
Je, who is your favorite artist?
Simba Diamond Platnumz. Yeah.
Nini nakufurahisha kwake?
Zote huwezi, yani in short, hata tukiangalia Kenya ndio si watu tunajivunia sana, tunajiweka ubabe. Lakini creativity ya ule msee tumfikie. Sasa mimi, wewe angalia kama mziki wangu story peke yake unasema nimetumia a lot of creativity pale ndani. Hiyo creativity niliyotumia pale najaribu kuimagine nikifuatilia nyendo gani ya mtu fulani naweza simama mahali fulani. Unaelewa? Yeah, so I follow up Diamond Platnumz. He's my favorite artist by the way. East Africa na Africa. Yaani in short tukiangalia hata kwa nisikudanganye dunia nzima mimi namsikiza Diamond Platnumz tu. Yeah. Yeye ndo namfuatilia, yeye ndo napenda sana. So amenipea motisha wa kupambana. Sasa hii nimesimama kama mimi, twazungumza, yeye anisaidia kwa vitu fulani, naambia kaka naweza achilia hii. Oh, fresh. Idea yako ni gani? Na idea kama ina unajua ukifanya hivi. So ni mtu ambaye amenipa support pia na nampenda sana. Napenda sana Diamond Platnumz.
Sana hapa Mombasa ama hapa Kenya?
Hapa Mombasa. Hapa Mombasa nafuatilia KO. Sikia? Kenya nafuatilia Otile. Yaani wangu wote Bongo Flava. Yeah. Wangu.
Kali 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 kutoka hapa kwa amazing amazing artist hapa Magongo. By the way, Magongo ndo kuna artist. Kama artist wote hapo kuja hapa Magongo. So bro, labda unaweza tuambia watu wakufuatilia wapi, muziki wako waupate wapi?
Kwa wale wapenzi watazamaji wa RKIZZY na wanaotamani kuwa shabiki wa RKIZZY, kikubwa ni mjue kwamba anafanya kwa ajili yenu. Mimi sifanyi kwa ajili yangu, sifanyi kwa ajili ya mama yangu, sifanyi kwa ajili ya binti ama nini. Nafanya kwa ajili yenu. Nyinyi ndio mnanifanya mimi niwe jasiri. Maana kadri mnapokuja kwenye show zangu, mnapofuatilia muziki wangu, siku expect kwamba in any way by any level kwamba nita make sure kwamba ndani ya wiki mbili story itakuwa imeingia 1K ama siku expect. Ni nyinyi mmeenda pale, mmenifollow, mmeamua kuangalia kazi zangu. Nachoomba usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Hiyo ni ya kwanza. Na kila category hali unajua tu muziki zinapatikana kote nipo. Naomba support yenu pale. Naomba mkifika tangaza kabisa msimamo kwamba RKIZZY ndo shabiki yenu, na believe and trust kwamba sitawaangusha kivyo vyote vile. Hiyo nimewaapia. Kipindi nitaanza ndo hivyo hivyo mpaka nitapomaliza. Sitawaangusha kivyo vyote vile mashabiki zangu.
Je, wewe kama msanii, una msanii chipukizi, unajisikia vipi pale ambapo umetoa nyimbo yako moja kwa more than kwa 3 weeks imeweza kuhit 1.4K? Unajihisi vipi?
Na furaha. Na furaha inamaanisha kwamba watu wangu wananifuatilia. Hiyo ndio uzito kubwa yenye naweza kuangalia. Kuna watu wananifuatilia sana. Yeah. Maana si rahisi, ni wangapi?
Watu wangapi sana wanajaribu wanatamani tu wafike hiyo 1.4. Wengi sana but wameshindwa.
So, wasia wako kwa wale upcoming artists tunaweza waambia nini?
Bro, kisha realize una kipaji, jitume. Msikia, sio rahisi. Mtu asikwambie chochote. Mtu asikwambie chochote. Yaani unapokazana, ukiamka pale asubuhi, imefika pale asubuhi unajiuliza nafaa kufanya nini? Wewe jiulize watu wakubwa wale wanafanya nini ndio maana wameketi pale. Yeah, nafaa kutumia kipi na kipi ndio niweze kusimama. So ukiwa unafikiria hivyo, utasonga tu bro. Asikwambie mtu, asikudanganye mtu kwamba huwezi. Wale ambao wanakwambia hawawezi ndio mashindani wako wakubwa. Yeah, wewe wasikilize uwezi, alafu upambane kesho yake uone kama utaweza. Hivyo tu.
Wow guys, we are here one on one with RKIZZY. RKIZZY msanii pale ambaye anafanya kazi yake mzuri. Fuatilia nyimbo yake pale inaitwa Story. Iko pale kwa YouTube channel yake pale, fuata pale RKIZZY. RKIZZY YouTube, RKIZZY TikTok uko ndani?
Yeah, niko ndani ya RKIZZY KE, RKIZZY KE pale YouTube, RKIZZY KE Instagram, yani all platform RKIZZY KE.
So guys, let us meet in the next episode. Bye bye.